Ya kwamba huu baridi wala huu moto, anasema upo hapa katikati. Kwenye moto haupo na kwenye ubaridi haupo, upo hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha kwamba wengi tunasema tumeokoka, lakini tunatembea katika njia mbili tofauti. Manake tumejichanganya. Chukua maji ya baridi alafu yachanganye na ya moto, yanayopatikana hapo yanaitwa vuguvugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake humo ndani kuna mixer, tumejimix, kuna moto alafu kuna ubaridi. Kwa hiyo kinachozaliwa kinaitwa vuguvugu. Sasa nasema ni bora ungekuwa baridi au ni bora ungekuwa moto, maana ukiwa vuguvugu anasema nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema nimeokoka, Mungu anakufanya uwe moto. Unapoingia kujichanganya na mambo ya kidunia, tayari umeshajimiksi. Haleluya. Kwa hiyo pale ule moto lazima utapoa, kitakachofuata hapo ni kuwa vuguvugu. Na kanisa ambalo tunalo saizi ni vuguvugu. Kwenye moto halipo na kwenye ubaridi halipo. Sasa hii ni hatari, ni bora uwe baridi, Mungu akuone wewe sio wa kwangu, aanze kukutafuta na akufanyie mpango wa kukutafuta. Lakini unapokuwa vuguvugu, kinachofuata ni kutapikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachofuata ni kutengwa na uso wa Mungu. Kwa hiyo hali ya kanisa tulionalo sasa ndio hiyo ya uvuguvugu. Watu wanajihesabia haki, watu wanajiona wametumika sana, watu wanajiona wamejitoa sana. Inafikia hatua wanaona wanajihesabia haki, anafikiri kwa kuwa ametumika sana basi mbele za Mungu ana haki. Yesu atusaidie sana. Anasema nimetumika sana, nimefunga sana, yaani nimefanya kazi ya Mungu sana. Kumbe Mungu anakuona ndo kwanza unaanza safari. Kwa hiyo vuguvugu ni hatari. Kanisa likiwa vuguvugu ni hatari. Kuna hatari ya kutengwa na uso wa Mungu. Ndio leo tunaenda hatumuoni Mungu, tunaenda hatumuoni Mungu. Tunasema sisi tumeokoka lakini Mungu hatumuoni. Sio kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo. Umejimix na mambo ya kidunia. Sema Yesu nisaidie. Anasema tena ili kanisa linasema mimi ni tajiri, mimi nina kila kitu, wala sina haja ya kitu, wala sina shida ya kitu chochote, mimi ni tajiri. Na kweli kanisa la leo linaonekana ni tajiri. Tunaona watumishi wa Mungu wameinuliwa, Mungu anawabariki, wanakuwa matajiri. Makanisa yanakuwa matajiri, wanajenga majengo mazuri, wanatembelea magari mazuri, wanakaa kwenye viti vizuri, kwenye masofa. Lakini Mungu anasema wewe ndio unajiona tajiri, lakini mimi nakuona ni maskini. Haleluya, haleluya. Asa mimi nakuona wewe ni maskini, hamna utajiri. Kwa hiyo kumbe utajiri ni kuwa karibu na Mungu. Utajiri ni kuwa na ushirika na Mungu, huo ndio utajiri. Kwa kanisa la leo linajivunia mali, linajivunia majengo, Linajivunia mimi tuna magari, tuna shule, tuna nini, tuna hospitali. Wanajivunia hayo, wanashindana kwa hayo, lakini katika ulimwengu wa roho ni maskini wa kutupwa. Hiyo ndo kanisa tulilonalo sasa hivi. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Kwa anasema unajiona wewe ni tajiri, umejitajirisha. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba utajiri sio tu kuwa na pesa, sio kuwa na magari, kuwa na majumba. Utajiri ni kuwa na Mungu. Sasa huu utajiri si tumeusahau, tumebase kwenye utajiri wa kimwili, utajiri wa kidunia. Haleluya. Jitajirishe kwa Mungu. Kuwa tajiri, Mungu ndo akushuhudie kwamba wewe ni tajiri. Kumbe unaweza ukawa huna magari, huna pesa, huna nyumba, lakini Mungu anakuona wewe ni tajiri. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la leo linajivunia mali. Halijivunii kwamba mimi naomba sana, mimi nafunga, mimi ni mkeshaji mzuri, mimi nina roho ya Mungu, mimi nina nguvu za Mungu. Hayo hakuna, tunadili na pesa. Sasa kuna hatari ya kutapikwa, na makanisa mengi Mungu ameshayatapika, yapo tu kwa ajili ya kupambana, yapo kama tu SACCOS, yapo tu kama makampuni mengine. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hali ya kanisa sio nzuri. Wakipata mchungaji mzuri anatamani wamfikie Mungu, wanamchukia. Wana wachungaji wao wanaowatamani, wanaowatafuta wawaongoze. Wakiona yeye ana misimamo hawamtaki, wanamchukia. Wakiona yeye anawafungisha mifungo mara kwa mara, wanamchukia. Mpaka humu ndani mpo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka humu mpo. Unajihesabia haki. Juzi juzi tu tumefunga, juzi juzi tu tumefanya hivi. Waliokoka Mungu anawaambia wala msichoke kutenda nini? Tenda mema. Sasa wanatafuta watu ambao wanafanana nao. Maji ya baridi yana urafiki na maji ya baridi. Haleluya. Maji ya moto na yenyewe yana urafiki na maji ya moto. Ukichukua maji ya moto ukiyaweka kwenye maji ya moto, yote yanakuwa ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukua ya baridi ukaweka kwenye ya baridi, yote yanakuwa ya baridi. Hiyo ukichanganya moto ya baridi kinazaliwa vuguvugu, manake hali ya maji inapotea. Kwa hiyo inakuwa ni mixer. Sasa Mungu hataki hiyo mixer. Bwana asifiwe sana. Unajichanganya changanya na vitu vya kidunia ambavyo Mungu amechukia. Unapofanya hivyo Mungu anakutapika. Chagua upande mmoja. Ukiona kwa Mungu kugumu, shetani bado anahitaji wafuasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bado anahitaji wafuasi wengi. Majukumu anayo mengi ya kufanya kule, anahitaji watu kuliko najichanganya changanya. Upo na watu wa Mungu unajichanganya. Mchungaji wetu ni Mungu. Haleluya. Huyo ndo anakuchunga unapoamka, anakuchunga unapolala, anakuchunga unapotembea, anakuchunga kona zote. Bwana Yesu asifiwe.
Na anayekutapika unapokuwa vuguvugu ni Mungu. Kwa sisi uwezo wetu wa kibinadamu mpaka tukugundue wewe unaenda tofauti inachukua muda. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu pale pale tu unawaza aisha kujua, aishaona kila kitu. Leo tunaogopa watu, tunaogopa wachungaji wetu, lakini Mungu hatumuogopi hata kidogo. Yesu atusaidie sana. Hatuogopi Mungu hata kidogo. Ndio maana mtu ana ujasiri kwenda mbali huko akafanya uovu, ana ujasiri kwenda huko kona akafanya uovu, akijua huku mchungaji hawezi kuniona wala watumishi hawawezi. Huyu mtu anamwogopa nani? Anaogopa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapojichanganya changanya, unakula ujana. Unasema huu ndo wakati wangu wa kula ujana, hili kanisa linanibanabana, sasa watanijua mimi nani? Unaenda kuruka na dunia, unaenda kujichanganya huko. Ndugu yangu, ushatapikwa na Mungu. Mungu asemage uongo. Haleluya. Mungu ashakutapika hapo, upo tu unasindikiza. Unasindikiza waendao mbinguni, lakini wewe safari ya mbinguni umeshaiterekeza. Haleluya. Leo mtu anakuja kanisani anamaliza miezi mitatu, miezi minne, bado anavaa vinguo vifupi. Ina maana huyo haelewi ama anafanya kusudi. Bwana asifiwe. Kijana unakaa kanisani miezi 6 bado unakuwa ngumu pembeni, na maana bado hujajua tu kwamba Mungu hapendi hicho kitu. Udunia umeingia kanisani, kisa wanajiona si matajiri, si hatuna haja ya kitu. Ibada kwanza yenyewe wanaiona tu kama mchezo mchezo. Haleluya. Ibada yani wameifanya kama tu yani wameifanya kama kitu cha ziada hivi. Hofu ya Mungu hamna. Kisa ninajiona tajiri. Lakini Mungu anasema we ni maskini, hamna utajiri. Unapokuwa huna Mungu wewe ni maskini. Yesu atusaidie sana. Lazaro alikuwa na utajiri wa kuwa na Mungu, alipokufa kaenda kwa Mungu, akafarijiwa na Ibrahimu. Hakuwa na pesa, hakuwa na nyumba, hakuwa na magari, lakini alikuwa ni tajiri. Kaenda mbinguni. Ushahidi wa kuonyesha kanisa lina hali mbaya. Jambo la kwanza, dunia imeingia kanisani. Ushahidi unaoonyesha kwamba kanisa lina hali mbaya. Jambo la kwanza, dunia imeingia kanisani. Dunia imeingia kanisani. Tunaposema dunia, hatuongelei mazingira kwamba labda mimea, si milima, si manini ndio. Hapana, tunazungumzia tabia za kidunia. Tabia za kidunia zimeingia kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba maadili yamepotea ndani ya kanisa. Hamna maadili.
Unaposema huyu mtu ana maadili, manake amefuata miongozo inayotakiwa kama mcha Mungu anavyotakiwa kuishi, manake anatembea kwenye miongozo, na sisi mwongozo wetu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeacha ile miongozo. Neno la Mungu linatuongozaje? Tumeacha. Tunasema kanisa la saizi ni la kisasa. Hatuwezi kwenda kama wazee, hatuwezi kwenda kama watu wa zamani. Biblia inasema imani yetu imejengwa juu ya msingi wa nini? Wa mitume na manabii. Haleluya. Sasa kanisa linakataa hayo, linasema sisi ni kanisa la kizazi kipya. Hatuwezi kwenda kama mitume, hatuwezi kwenda kama manabii. Kanisa lina kiburi. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Linasema si hatutaki kwenda kama mitume. Afu unasikia mtu anakemea pepo, anataka mnyanyue kiwete atembee. Ushakataa imani ya mitume. Ushakataa mwenendo wa mitume walioenenda, bado nataka ufanye matendo ya mitume. Hiyo kitu haiwezekani. Ndio maana wengine wakaenda Nigeria kuchukua nguvu, kuongeza nguvu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda huko wakachukua nguvu ya ziada, ndio wanaenda nayo hiyo. Hilo ndio kanisa, na linasema litaenda mbinguni. Wameikataa imani ya mitume. Kwa anasema dunia imeingia kanisani. Tusome Yohana. So Yuda 1:17. Waraka wa Yuda. Waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 21. Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani. Maneno yaliyonenwa lini? Yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa huyu mtume Yuda, sio Iskariote, ni Yuda ndugu yake na Bwana. Anasema yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani, yaliyonenwa na mitume, yaliyonenwa na manabii. Hao mitume na manabii walitabiri ya kwamba wakati wa mwisho watakuwepo watu wenye kudhihaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye kudharau kazi ya Mungu, watu wenye kudharau neno la Mungu watakuwepo. Na leo wapo. Wanahitaji tu kuombewa, wanahitaji maombi, lakini neno wanalidharau. Neno la Mungu wamelidharau, wanataka tu maombi. Wanahangaika kutafuta maombi, kutafuta miujiza. Neno hawataki kuliweka ndani. Hawa watu wameshatabiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wao wanakuja kanisani ni wapagani, Mungu amemkataa. Wanataka tu vya Mungu, Mungu amemkataa. Wana tabia zote za kipagani zimo ndani. Na kanisani wanakuja na wanasali na wanafanya na huduma, lakini wana tabia za kipagani. Hilo ndo kanisa ambalo tunalo. Maana unaomba unakuta hakuna uwepo, yani maombi makavu, kwa sababu na tabia za kipagani tumejimix humo ndani. Na anasema hao watu ndio wanaoleta matengano, yani ndio wanaoleta vurugu ndani ya kanisa. Watu wa dunia wamevaa mavazi ya kondoo, wanaleta shida ndani ya huduma, ndani ya kanisa. Huduma haiendi vizuri kwa sababu ya watu hao. Wamejaa upinzani. Wao kila kitu ni kupinga tu. Madhabahu inasema hivyo, wao ni kupinga tu. Ni watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wote tunakuwa na roho moja na moyo mmoja, shida haziwezi kutokea ndani ya kanisa. Lakini sasa hizi unakuta waliovaa nguo za kondoo ni wengi kuliko kondoo wenyewe. Mungu atuhurumie sana. Leo tunaona makanisa yana vita, watu wanagombana. Makanisa yanafukuza wachungaji wao. Huyu hatumtaki, tunamtaka fulani kwa sababu anaendana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limekuwa kama siasa. Sasa tuna hatari ya kutapikwa. Yaani Mungu atatutenga na uso wake, tutakaa mbali naye. Mungu atuhurumie. Anasema hawa ndio wanaoleta shida. Watu ambao wamejaa dunia ndani, yaani mioyo yao bado haijapona, bado wanafuata mambo ya dunia. Hao ndio wanaoleta shida. Iwe kwenye kwaya, iwe kwenye huduma, iwe kwenye idara yoyote, hao ndio wanaleta shida. Anataka yeye ndio aongoze, anataka yeye ndio mumsikilize. Bado anajiona mimi ni mpagani, mimi siendi mbinguni. Bado anataka jaribu kucontrol kanisa, anataka jaribu kucontrol huduma. Ndio maana huduma nyingi zinakufa kwa sababu ya watu kama hao. Sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo leo tunaona dunia imeingia kanisani, watu wanavaa ovyo, watu wanaongea ovyo, kila kitu ni ovyo ovyo. Yaani kanisani hapaheshimiki tena. Kama sisi tumenunua kanga tumeweka pale, watu wafungwe kanga, lakini hiyo si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Issue ni kwamba huyu mtu ndani yake kuna mapepo, kuna mashetani yamekaa mle ndani, yanamwambia endelea kutumikia dunia. Kwanza mkimpiga kanga bado mnajisumbua. Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Watu hawaogopi kwamba hapa ni kanisani wala nini. Yeye anajiachia tu kama yupo wapi huko. Fungwa kanga si sawa. Inatakiwa wewe mwenyewe ndio ujifunge toka nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini hatuna hofu ya Mungu? Kwa nini hofu ya Mungu hatuna kabisa? Hatuogopi. Japo makanisa anakuambia ingia vyovyote, njoo tu. Sababu roho ya baba ndio roho ya watoto. Bwana asifiwe sana. Kwa kama baba na yeye ndio wale wale. Anaona tuko sare. Lakini unapoingia mahali pa wacha Mungu halisi, lazima ujaribu kuendana nao. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Hey, kijana hapo unakuja umekwangua humu pembeni. Angalia vijana wenzako hapa wamenyoaje. Jumapili inayokuja karekebishe, kasawazishe nywele zako. Amina. Wewe ni binti, angalia wabinti wenzako wamevaaje. Ikija Jumapili nyingine umeshabadilika. Sio nasema ngoja ni test kwanza, utasemaje? Unamtest Mungu. Amen. Tunaelewana? Kwenye Biblia yapo mavazi yanaongelewa kwamba haya mavazi ni ya ukahaba. Kwa hiyo kumbe kahaba tunamjua kwa kuvaa kwake, kwa muonekano wake tunajua huyu ni kahaba, ana mapepo ya ukahaba. Hata aliye mcha Mungu pia tunamjua kwa muonekano wake. Mungu ndo anadiri na moyo, lakini sisi hatuna uwezo wa kujua moyo wa mtu, tunaangalia nje. Haleluya. Wanatuambia Mungu anaangalia moyo. Sawa, huyo ni Mungu, sisi hatuangalii moyo, tunakuangalia nje. Na nje ni ushahidi wa kwamba ndivyo ulivyo mpaka ndani ya moyo wako. Sema Yesu nisaidie. Dunia imeingia kanisani, lazima tupingane na hilo. Lakini leo tunaona tu kitu cha kawaida. Yohana wa kwanza 2:15. Waraka wa kwanza Yohana. Yohana wa kwanza 2:15. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msipende dunia, manake msipende tabia za kidunia ambazo wapagani wanaziishi, msizipende. Haleluya. Tamaa, umejaa mitamaa ya ajabu ajabu. Unatamani tamani wanawake, unatamani tamani wanaume, unatamani mali za watu, umejaa mitamaa. Hizo ndo tabia za kidunia. Sema Yesu nisaidie. Unaishi tu kwa tamaa, yani wewe ni kutamani. Tamaa ni mimba inayoenda kuzaa uovu. Unapokuwa na tamani sana mtu mwenye mimba, ipo siku tajifungua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wote ambao wameanguka walianza kuwaka tamaa, wanatamani kila siku, wanatamani, wao ni tamaa, mwisho wa siku wakazaa uovu. Kwa anasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, hivyo havitokani na Mungu. Umeokoka lakini unajaa tamaa, hiyo ni roho ya kishetani, haitokani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tamaa mbaya, umejaa tamaa mbaya, hivyo ni vitu vya kidunia. Hapa nasema usipende hiyo dunia wala mambo yaliyomo. Lakini leo mtu ameokoka, unakuja kanisani una mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sio maonyesho. Amina. Amen. Hapa njoo mwabudu Mungu, rudi nyumbani kwako. Hapa sio maonyesho. Wengine siendi kanisani kwa sababu sijasuka nywele. Hizo nywele zako nani anazitaka? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Kuna watu hadi kanisani kisa amenyimwa hela ya kusuka nywele. Hili ni lipagani. Haleluya. Yaani mpagani hata, yani bora hata yule ambaye hajawahi kuokoka. Manake anakuja hapa kujionyesha, si ndio? Tuone leo kasukaje. Bwana Yesu asifiwe. Tuone leo kavaaje. Ukiwa na nia hiyo, wewe huna tofauti na mpagani. Tena bora hata mpagani, maana wewe uko hapo kwa ajili ya kupoteza roho za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatembea vimacho viko juu juu, hujatulia, kichwa chako hakijatulia. Unataka dunia ikuone kwamba na wewe umo. Ndo kanisa. Haleluya. Usione tu mtu ana watu wengi, kanisa limejaa, ukafikiri wote kondoo, wengine ni mbuzi wako humo. Hatumpimi kwamba huyu amesimama kwa kuwa na watu wengi, tunaangalia matokeo ya hao watu yakoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakoje? Na wengine ni magumu, hata wapate baba mzuri bado ni magumu, yapo pakama mawe ya mtoni. Kanisa lina hali mbaya, Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hayo mambo yote ni ya kidunia: kutamani, tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Mtu ili aje kanisani labda aumwe ndo anakuja kanisani. Huyu ana kiburi cha uzima. Mambo kazini yaharibike ndo anakumbuka kanisa. Huyu ana kiburi cha uzima. Ndoa iyumbe ndo anakumbuka, kuna mchungaji aliwahi kuniombea, ngoja niende tena. Hiyo imekaa sawa. Bwana asifiwe. Watu kama hao, hata usipowaombea mbele za Mungu sio dhambi. Amina. Kuna watu tunachukuliana nao, lakini Mungu hachukuliani nao kabisa. Mwangalie Musa anaombea watu msamaha. Mungu wasamehe, akasema sawa, nimewasamehe, lakini hawataingia kule. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa Musa, hao hawajakuchezea wewe, wamenichezea mimi. Kwa hiyo niachie nishughulike nao. Musa pale kibinadamu asingemsikiliza Mungu, maana yake alikuwa radhi nao kuchukuliana nao. Lakini je, Mungu anachukuliana na hao watu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuchunga ni kazi. Amina. Nashangaa watu wanatamani. Kuna unahitaji uwe karibu sana na Mungu. Mtu anaweza akafanya kituko hapo wewe ukachukuliana naye, lakini Mungu hajachukuliana naye kabisa. Anaona hili la kulipigiza hili. Unasema Mungu msamehe. Ndio maana Mungu anawageukaga hao watu. Kama hao unachukuliana ofu, mwangalie hili kilipata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anachukuliana na uovu wa watoto wake, wanafanya vituko, anachukuliana nao. Kapigwa yeye na watoto wake wakafia kule. Kwa sababu gani? Analeta ujinga kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo tunaenda hivyo. Yaani tunaenda hivyo. Na wala hatuogopi wala hatujali. Ni hatari kutapikwa na Mungu. Yakobo 4:4. Yakobo 4:4. Watu wa Wa kwanza tuelewe vizuri. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Hapa anauliza vita vyatoka wapi? Kwani hatusikii makanisa yanagombana? Jina la Bwana libarikiwe sana. Makanisa yanagombana, yanapelekana mpaka mahakamani. Shida nini hapo? Mchungaji huyu anampeleka mchungaji yule mahakamani. Mwimbaji huyu anampeleka mwimbaji huyu mahakamani. Hapo kuna nini? Biblia inatufunulia wazi kwamba ukiona hivyo, hapo kuna tamaa zinaendelea za kidunia, kuna tamaa za kipagani ziko hapo. Kuna mtu anataka maslahi binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakati huo mnaenda kuomba mpaka kwa sababu mnaomba vibaya. Yaani wengine wamejaa tamaa mpaka kwenye maombi. Yesu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Unaomba kwa tamaa, unataka uvitumie kwa tamaa zako, kwa kuwa Mungu si mwanadamu anakunyima. Haleluya. Unasema Bwana, nimeita asubuhi, nimeita mchana, nimeita jioni, usikii. Kakausha kimya. Una nia ovu. Haleluya. Enyi wazinzi, hamjui kuwa ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Anauliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Enyi wazinzi, uzinzi ni pamoja na kuabudu miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Unakuja hapa katikati ya wiki unaenda kwa kuhani nani sijui huko, wewe ni mzinzi. Unakuja hapa kwenye biashara yako pale umeweka sijui mikaa, sijui vidawadawa gani, wewe ni mzinzi. Haleluya. Unakuja huko alafu unaenda huko unachukua si maji ya upako, wewe ni mzinzi. Unaabudu miungu mingine. Kuwa rafiki wa dunia ni kujifanya kuwa adui wa nani? Wa Mungu. Unatembea umelibeba dunia kichwani. Mungu atuhurumie sana. Dunia inazunguka humu kichwani. Yaani umeshafunga mkataba na dunia kwamba mimi ni wa dunia na dunia ni ya mimi. Kwa hata wakuhubirie kwa machozi, mkataba huo umesha usaini. Huna mpango wa kubadilika. Mungu wetu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeandaa hili somo usiku, nikaota nipo kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na pale kwenye ile madhabahu nikaona pametandikwa mkeka na wamelala hapo vijana na mabinti wamelala kwenye mkeka mmoja. Nikaona mchungaji akatokea. Bwana asifiwe sana. Akawa anauliza kwa habari ya ndoa kwamba hivi nyie hamjui utaratibu? Kwa nini Mnafanya hivyo? Kaona amekasirika kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anaweza, kwani hamjui utaratibu? Utaratibu wa ndoa hamjui? Nikaona akaenda akakaa mbele ya lile kundi la vijana akawapa kisogo. Baada hapo nikashtuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahuni mkeka umetandikwa. Tena niliona hapa hapa, sio madhabahu nyingine. Japo Mungu anaongea kwa mifano. Inawezekana sio hapa, anazungumzia kanisa kwa ujumla wake. Bwana asifiwe sana. Lakini niona ni hapa hapa. Amewapa kisogo, amekasirika. Kwa hiyo hii ni hatari. Na hayo yapo makanisani yanafanyika. Watu wanaishi kama wanandoa lakini sio wanandoa. Hiyo ndoa haitambuliki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi uchumba, wewe ni mzinzi. Amen. Unaishi uchumba, mnakaa nyumba moja, huo ni uzinzi. Ndoa haitambuliki mbele za Mungu, lakini mnaishi, huo ni uzinzi. Hilo ndo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kupepesa macho. Kwa hiyo watu wanaishi maisha ya wanandoa, lakini mbele za Mungu hiyo ndoa itambuliki. Huo ni uzinzi. Hapa anauliza, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Ndio maana hata kama mmeokoka mnaishi, inatakiwa mbariki ndoa. Bwana asifiwe sana. Kubariki ndoa sio mpaka masherehe, ni kwa faida yako. Unaweza ukamfuata babu ukabariki ndoa yako, mambo yakaendelea. Lakini unapoendelea kufanya hivyo na wakati unaelewa ukweli, huo ni uzinzi. Ndio watu wanaishi kwenye maisha ya uovu kwa sababu eti gharama, si gharama, ndoa zina gharama. Nani kakwambia? Imeandikwa wapi hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi imeandikwa? Wakati mwingine mnamkosea Mungu bila kujua. Muda wako tu, kutoa muda wako, hiyo ndio gharama yako. Hayo mambo mengine hata wapagani wanafanya. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji sana Mungu. Dunia saizi ipo kasi kanisani. Tito 2:11 hadi 12. Fungua kitabu cha Tito. Tito 2:11 hadi 12. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na hata na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe. Anaongelea habari ya neema kwamba neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na hiyo neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za nini? Za kidunia. Sasa watu wanatafsiri neema vibaya. Kwanza neema maana yake ni zawadi ambayo hatukustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama promotion Mungu amekuzawadia. Na zawadi waga hiji mara mbili mara tatu. Amina watu wa Mungu. Zawadi haiji mara mbili mara tatu. Maana yake ukipata leo huwezi kuwaza tena kwamba ipo siku nyingine nitapata.
Manake hiyo utaitunza, utaithamini kwamba hiki ni kitu ambacho mimi sikustahili kuwa nacho. Kwa hiyo utakitunza, utaithamini, kwa sababu hiyo neema hukustahili, ulistahili kufa, lakini Mungu akasema hutakufa bali utaishi, ishi katika utakatifu, akakupa na nguvu ya kukusaidia. Kwa hiyo ni neema ambayo hukustahili. Ndio maana kuna watu wanatamani kuishi utakatifu hawawezi, ila wewe una uwezo kwa sababu Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi ya kuishi utakatifu ni ya kwako. Mungu anakuja tu kukusaidia. Yeye anaachilia tu nguvu, lakini utayari wa kuishi utakatifu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo kasema mimi kuanzia leo nitaishi maisha matakatifu, Mungu anachofanya ni kukusaidia, lakini nia unakuwa nayo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu hana nia ya kuishi utakatifu, hana nia kabisa, unategemea Mungu atakusaidia, maanake bado unapenda. Sema Yesu unisaidie. Kwa anasema hiyo neema inatufundisha kukataa mabaya na tamaa zote za kidunia. Sasa leo mtu anakwambia neema ipo, ngoja nijiachie nitatubu, neema ipo. Neema kweli inaweza ikawepo, lakini sio kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neema kweli inaweza ikawepo, lakini kwako wewe ikawa haipo, ikafungwa. Wengine wakaendelea kupata, ila wewe kwako ikafungwa. Tunaelewana vizuri? Tukatae mambo ya kidunia. Lazima sisi ndo, yani sisi ndo wa kuwavuta watu wa duniani waingie huku. Sasa wewe ndio umekuwa sababu ya watu wengine kuwafanya wawe wa dunia zaidi. Watu hawatamani wokovu. Hiyo ndo hali ambayo kanisa limefikia. Mungu atuhurumie. Mithali 7, Mithali 7:6 hadi 10. Tupo katika ushahidi namba 1. Tunaona dunia imeingia madhabahuni. Mithali 7, Mithali 7:6 hadi 10. Mithali 7:6 hadi 10 anasema, maana katika dirisha ya nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Sema mavazi ya kikahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anaelezea wazi kwamba wanawake mnatakiwa kuvaa mavazi ya kujistiri kama vile wanawake wa zamani. Haleluya. Lakini mabinti wa leo wanakwambia saa hizi sisi ni kanisa la kisasa, msitubanebane. Neno la Mungu tunasema pita pembeni. Yaani neno la Mungu tunalipunch, tunalipunguzia makali, tunalegeza ile misimamo ambayo mazingira ya Biblia yanaelekeza, sisi tunapunguza, tunaongeza ya kwetu. Hapa ni Sulemani anasema alikuwa dirishani akachungulia kule nje, akamwona miongoni mwa vijana kijana mmoja mjinga asiyekuwa na akili, akiwa anatembea Pembeni ya njia akakutana na mwanamke ana mavazi ya ukahaba. Ukisoma hapo chini kuendelea utaona kilichotokea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapa pointi yangu ni mavazi. Na hapa pointi yetu inatuambia dunia imeingia kanisani. Tunaposema mavazi ya ukahaba, maanake ni mavazi ya kidunia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mavazi ya kidunia. Kwa hiyo kijana alipomuona huyu mwanamke, yule mwanamke akaanza kumbembeleza yule kijana. Mwisho wa siku wakaanguka kwenye uovu. Lakini chanzo ni huyu mwanamke alivaa mavazi ya kikahaba, akakutana kijana ambaye akili zimefyatuka, kajikuta ameanguka kwenye uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tabii siku moja tuanze misako. Wewe una muda gani hapa? Miaka 3. Mbona umevaa hivi? Unaleta Kiswahili, toka nje, katafute kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe kijana una miaka mingapi? Miaka 2. Mbona bado nakuangua pembeni? Hujaelewa neno, nimeelewa. Shida nini? Toka nje, katafute kanisa lingine. Hiyo sitakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuchukuliane na watu ambao Mungu achukuliane nao? Sema ipo siku watabadilika, ipo siku. We, hakunaga hiyo siku. Biblia inasema unaposikia neno kalitendee kazi. Amina. Unapopokea neno, unasikia neno la moyo, hapo hapo nenda kabadilike. Wenzetu walikuwa wakisikia wanararua mavazi hapo hapo, wanaanza kugaragara kwenye majivu. Sasa si leo miaka 3 mtu eti atabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Waendao mbinguni wako serious. Amina. Ila kama wana saa miwa hapa hapa, wewe fanya michezo yako. Lazima tukatae udunia kanisani. Jina la Bwana pekee sana. Na hakuna kufichiana siri. Una rafiki yako mnasali naye hapa anafanya vitu vya ovyo, ripoti. Amina. Bwana asifiwe. Kama unamfichia siri na wendo wale wale kama Anania na Safira, wote ni waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya uzinzi uzinzi huko, acha. Biblia inasema ukiwa rafiki wa dunia umejifanya mwenyewe kuwa adui wa nani? Wa Mungu. Sasa umechanganyikana na mazinzi humo, mnaomba Bwana shuka, Bwana shuka. Bwana atashukaje? Mizinzi iko hapo. Si kwenye kwaya mizinzi imejaa. Uwepo wa Mungu utatembeaje hapo? Haleluya. Bwana asifiwe. Unazini kimya kimya. Yesu alisema hata ukimwangalia tu mtu kwa kumtamani umeshazini. Sasa umejaa uzinzi humo ndani. Uwepo wa Mungu utashukaje? Moyo mchafu. Uwepo wa Mungu utashukaje hapo? Somo ndo tumelianza, tutaendelea. Bwana asifiwe sana. Nimeelezea kipengele namba 1, bado sijakimaliza. Tutaendelea siku nyingine. Dangu umeisha. Simama hapo ulipo. Ujumbe huu nimepewa na Mungu, wala sijaandaa kwa akili zangu. Jua wengine hampendagi mafundisho kama haya, mnachukia.
Na kuchukia. Ikiwezekana mniokotea hata mawe. Haleluya. Lakini ujumbe umefika. Usipobadilika kazi ni kwako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Umejaa, umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Yesu umejawa, umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Umejaa, umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Umejaa upendo na huruma Mungu, na kuabudu Bwana. Umejaa, umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Umejaa, umejaa neema na rehema Mungu, na kuabudu Bwana. Kila mmoja aende mbele za Mungu sawa sawa na neno ulivyolisikia. Ukijisikia kutubu, nenda ukatubu. Kama unajisikia una hatia ndani ya moyo wako, tubu. Maana Mungu kuleta ujumbe huu, lengo lake sio kuangamiza, bali anataka watu watengeneze, watu wamrudie, watu wamgeukie. Nenda mbele za Mungu kwa kumaanisha, larua moyo wako, larua nafsi yako, mwambie Bwana kusaidie, kupe neema kusimama tena. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Asante Jehova kwa kuwa umesema nasi asubuhi ya leo. Baba, umetukumbuka tena, umetukumbusha wajibu wetu, umetuonyesha namna wazee wetu walivyoenda, namna mitume walivyoenda. Nawe Mungu hutaki hata mmoja apotee. Nasi Baba tunasogea kwako asubuhi ya leo, tunanyenyekea mbele zako Mungu aliye hai. Tunaomba rehema zako, tunaomba toba, tunaomba Mungu tusamehe pale ambapo Baba tumekosea, pale ambapo Mungu hatujaenda sawa. Baba, tumeruhusu dunia itutawale, itawale mioyo yetu, itawale fahamu zetu, itawale akili zetu. Tumekuwa wazembe kwenye kazi yako, tumekuwa wazembe kwenye utumishi, hatujawajibika sawa sawa. Turehemu Yesu, tusamehe Bwana, tumekuwa na michanganyo, tusamehe Bwana, kanisa lako limejichanganya, tusamehe Yesu. Tunararua mioyo yetu, tunararua nafsi zetu, tunapondeka mbele zako. Uturehemu Bwana, ututakase Bwana, katika jina la Yesu. Tunapondeka kwako, tunashuka mbele zako, tupewe rehema Bwana, tupewe rehema Bwana. Tunaomba toba kwa ajili ya Kanisa la Tanzania, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa la Dar es Salaam. Achilia rehema zako, achilia rehema zako, achilia rehema zako. Tumeacha nafasi yetu, tumeacha wajibu wetu. Turehemu e Bwana, turehemu Jehova, tutakase Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lioshe kanisa lako, lirehemu kanisa lako, ulirehemu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaogopa kutapikwa, maana umesema ya kwamba tukiwa vuguvugu unatutapika. Tunaogopa kutengwa na wewe, tunaogopa kutengwa na uso wako. Turehemu Yesu, unararua mioyo yetu, unararua mioyo yetu. Turehemu Bwana, utakase Bwana, utoshe Bwana, achilia rehema zako, achilia huruma zako juu ya kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ilo chukizo la uharibifu iliyoinuka madhabahuni, Baba liondoe, liondoe Jehova, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Geuza mioyo yetu ikuelekee wewe, geuza tabia zetu, geuza mienendo yetu, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana. Tumekukosea, kanisa lako limekukosea, halijasimama kwenye sehemu yake. Ulirehemu Bwana, ulioshe Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana kwa neno lako, damu Yesu nimelifikisha kwao. Ninaomba Bwana ukaachilia matunda ndani yao Jehova, hilo neno likikuzalia matunda katika jina la Yesu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Ninawaweka watoto wako mikononi mwako, wote waliosikia neno hili, naomba Yesu likawajenge, likawageuze, likawasaidie, likawavushe katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, ninaomba haya nikiamini, wote tuseme amen.